Akizungumza wakati wa uzinduzi wa eneo la kutua wavuvi huko Kichwa cha Kati, eneo la Ngomeni, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, katika siku yake ya pili ya ziara ya Pwani, Rais William Ruto amewaonya wanasiasa wanaofadhili maandamano badala ya kuzingatia maendeleo.
Mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya, lazima tuondoe vita.
Alitaja maandamano hayo kama hujuma ya maendeleo ya uchumi na yanayosababisha maafa kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano hayo.
They should apologize to the people of Kenya for engaging in organizing and financing chaos, violence, destruction of property, destruction of life.
Ruto aliongeza kuwa serikali itahakikishia watu usalama pamoja na mali kulingana na katiba ya nchi.
We are going to eject violence from the political equation in the Republic of Kenya.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, anamtaka Ruto awaalike Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mazungumzo yatakayopeperushwa mubashara ili Wakenya wapate kujua anachotaka Raila.
We want to make it easier for you, Your Excellency. You will not even need a big meeting like this. If you get two seats, your seat, his seat, and a camera, then you project it live on TV. We shall be able to watch all over the country and ensure that the issues you are engaging on are issues that touch on Kenyans.
Najua yule mshindani wako alikukimbia wakati wa debate. Kwa hivyo hata hii ambayo Kimani amepropose, si tunaweza tabiri anaweza kuhepa.
Rais Ruto yuko Pwani kwa ziara ya siku 5 iliyoanza Alhamisi.
Kuna tofauti. Huyu Mheshimiwa Mung'aro ni mtu ya ODM, mtu ya Azimio, lakini tunafanya kazi na yeye na sijamwambia akuje kwa chama yangu.
Ambacho nataka kuomba Rais, na tutashirikiana na serikali yako na county government ya Kilifi, hawa wavuvi sasa umewapa mahali ya kuweka samaki wasiharibike, lakini sasa tunataka tuwasaidie vile watatoa wale samaki kule wawalete pale kwa ile.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.